Mwekezaji mmojawapo kwenye timu ya Young Africans hapa anamwongelea GSM ambaye ni tajiri anayetikisa sasa hivi jiji, hasa ukiangalia timu ya Young Africans imekuwa ikimpa mafanikio kutokana na uwekezaji wake. Miongoni mwa matajiri ambao hawajutii uwekezaji wao basi ni GSM, kwa sababu Yanga kwenye msimu uliopita imeweza kufanya vizuri sana na inazidi kuimarisha na kuwekeza zaidi ili kufanya ile standard iendelewe kumaintainiwa, yani standard ya Yanga izidi kung'ara kama vile ambavyo iliweza kufanya msimu uliopita. Kwa upande wa pili, tukiangalia GSM bado ana zile usajili za sirisiri, ikimaanisha kwamba kuna mambo ambayo GSM bado hayajaweka sawa kabisa, na wao wenyewe kama timu ya Yanga pamoja na uongozi kiujumla na bodi yote imeweza kukaa na kudiskasi baadhi ya vitu ambavyo vitakavyofanya timu iendelee kuwa kama ilivyo, isiporomoke wala kushuka kwenye kiwango ambacho kimeweza kuonyesha kwa msimu uliopita. Sasa kipindi hiki cha usajili tunaona wachezaji mbalimbali wameweza kuvutwa kwenye timu ya Young Africans. Ukiangalia mchezaji kama vile huyu hapa Clatous Chota Chama ambaye alikuwa ni mchezaji wa Simba Sports Club, lakini sasa hivi ameweza kutua pale Young Africans na mambo yanaendelea kuwa ya moto sana, na timu inakadiriwa kuwa itakuwa ni timu fulani ambayo haitashikika kwa msimu ujao. Sasa kikubwa ambacho kimeweza kuvuma zaidi na kuwa kigeni kwenye masikio ya mashabiki ni baada tu ya hii tetesi inayosambaa ikidai kwamba bosi tajiri GSM amewekeza pesa nyingi kutaka kumchukua kocha aliyeacha kuwa kiongozi pale kwenye timu ya Mamelodi Sundowns. Ukiangalia Mamelodi ni timu kubwa na ilikuwa inachuana vizuri sana na Young Africans. Sasa yeye ameona ili timu ikakae vizuri na iendelee kuwa standard, basi ni bora wakamchukua huyu Mokwena ambaye alikuwa ni kocha, sasa hivi ameweza kuaga rasmi timu ya Mamelodi. Sasa Yanga inamnyapia nyapia na kutaka kumvuta pale Jangwani ili waweze kuweka mambo mukide, mambo yakaa barabara.